Hujambo na karibu sana katika kipindi hiki cha Chekeche kinachoangazia maswala muhimu yaliyojiri katika duru za kimataifa. Mimi ni Jamal Hashim. Tunafahamu mambo mengi yanaendelea ya hasa habari za kimataifa, lakini hasa tunaelekea pale nchini Kenya ambapo macho na masikio yameelekezwa katika taifa hilo, huku raia wa taifa hilo wakiwa na shauku ya kusikia na kujua nini hasa ambacho kinachoendelea baada ya jopo la majaji saba wa mahakama juu kutoka faragani walipojichimbia na kuja na uamuzi wa hatima ya matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Agosti 9 mwaka huu ambayo amepingwa katika mahakama hiyo ya juu. Kutokana na uamuzi huo wa mahakama, mbivu mbichi za rais mteule Dr. William Ruto za kujua kama ataapishwa Septemba 13 ama la zitajulikana. Na kana kwamba hiyo haitoshi, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga naye pia anasubiri kujua hatima yake ya kisiasa kama atapata fursa nyingine ya kuwania urais iwapo ushindi wa Dr. William Ruto utabatilishwa na mahakama hiyo ya juu. Hatima ya sarakasi hizi za uchaguzi wa Kenya zipo mikononi mwa Jaji Mkuu Martha Koome na majaji wengine ambaye ni Philemon Mbete Mwilu, Mohamed Ibrahim, Dr. Smokin Wanjala, Njoki Susan Ndungu, Isaac Lenaola na William Ouko. Majaji hao wanatarajiwa kutoa uamuzi huo kuhusu kesi ya kupinga ushindi wa Dr. William Ruto Jumatatu Septemba 5 mwaka huu. Katika matokeo hayo yaliyotangazwa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Dr. Ruto alishinda kwa kuzoa kura zaidi ya milioni 7 laki moja sabini na sita mia moja arobaini na mbili sawa na asilimia 50.49. Huku kinara wa siasa za Kenya Odinga akipata kura milioni sita mia tisa arobaini na mbili, laki tisa arobaini na mbili mia tisa thelathini sawa na asilimia 48.8. Sasa katika kuangazia haya ambayo yanaendelea nchini Kenya, hapa studio naye mgeni wangu, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa na hali kadhalika ni mwanasheria Thabit Mlangi. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Kule Kenya tutajiunga na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na mwadhiri wa chuo kikuu cha Kibabii Dr. Brian Wanyama. Habari za wakati huu Dr. Brian Wanyama? Dr. Brian Wanyama, unanisikia vizuri? Habari za wakati huu?
Nakupata kwa njia nzuri ndugu mtangazaji, nakupata vizuri sana.
Asante sana. Kwa jumla
Sijui kama wanipata mimi.
na kupata vema kabisa ukiwa katika eneo hilo la Bungoma huko Kenya. Kwa jumla nianzie kwako moja kwa moja.
Asante.
Nianzie
Yule jaji anaitwa Lenaola.
Oh, Lenaola.
Lenaola.
Oh, sawa sawa.
Lenaola, Lenaola.
Asante sana. Nianzie kwako moja kwa moja Dr. Brian Wanyama. Kwa jumla umefuatilia mchakato mzima wa kesi hiyo tangu ianze mapema wiki hii ambayo inaishia hivi leo. Umeonaje uendeshaji wa kesi yenyewe kama uliweza kufuatilia?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli kesi hii nimefuatilia na naweza kusema kuipatia heko Mahakama Kuu yakiongozwa na Martha Koome kwa kazi nzuri ambayo amefanya, kwa sababu mpangilio umekuwa ni mzuri. Mashtaka yalipelekwa kotini, pakawa na wale mawakili wanaowakilisha upande wa Raila Odinga, vile vile mawakili wale wanaowakilisha upande wake Daktari William Ruto, na vile vile Tume Huru ya Uchaguzi. Na tuliona kwamba katika mandhari yalikuwa mazuri, maandalizi yalikuwa mazuri, ingawa nafikiri muda ulikuwa mchache, lakini naweza kusema kwamba mawakili walioshiriki katika mchakato mzima waliweza kuonyesha heshima za kiwango cha juu, na hata vile vile zile fikra zao na dhana na hoja walizozitoa zilikuwa ni hoja kwa kweli ambazo zilikuwa za kiwango cha juu kabisa. Kwa jumla tunaona kwamba majaji walikuwa saba na majaji waliendesha kazi yao nzuri sana. Inaonekana kwamba kila siku palikuwa na jaji ambaye alikuwa anasimamia kikao, na tunaona kwamba kwa jumla ni kwamba vikao viliendeshwa kwa utaratibu ambao unatarajiwa na utaratibu ambao unaheshimiwa na watu wote hapa ulimwenguni. Kwa hivyo naweza kuwapa heko kwamba koti iliweza kuendesha mashtaka hayo kwa njia iliyo nzuri nzuri. Tuliona wale mawakili ambao wana uzoefu mkubwa Wale wa umri mkubwa kama kina Fred Ngatia, kama Githu Muigai, kama James Orengo, lakini pia kulikuwa na vijana chipukizi ambao walijitokeza na kwa kweli waliweza kuzuzua mahakama yale kweli kweli. Kuna Meli Ng'ani, kuna Mohan Mahat Soha Somane ambao wali vijana wachanga, lakini hoja zao zilikuwa ni za kuvutia kweli kweli.
Nitarejea kwako Dr. Brian Wanyama. Umesema japo muda haukuwa mkubwa sana, ulikuwa mfupi, lakini kila mtu natumaini aliweza kushiriki na kuweza kutoa hoja zake katika mahakama hiyo. Dr. Brian,
Ni kweli. Naam.
ni kweli kwamba kila mmoja alipewa nafasi yake ya kutoa hoja zake, ingawa muda umesema ulikuwa mdogo?
Muda uko mfupi, lakini nafasi wajua, mwanzo kabisa katika kuyaandaa kulikuwa na makubaliano fulani ambayo ilikuwa kwamba iweze kuzingatiwa, na kati ya jambo ambalo lilizingatiwa ni ule muda ambao ulipewa kwanza. Yule aliyekuwa ameshtaki akapewa karibu masaa 3, yule aliyeshtakiwa akapewa masaa 3, na wengine wakapewa muda ambao kwa kweli waliutumia vizuri sana. Fauka ya hayo ni kwamba kwa sababu nafasi ile ya mahakama kuu ilikuwa ndogo, kila mwakilishi, kila pande iliwakilishwa na upande wa mashtaka mawakili wanne, mshtakiwa mawakili wanne, pakawa na IEBC, tume ya IEBC vile vile. Kwa hivyo walipunguza idadi ya watu ambao waliingia pale kotini. Pili ni kwamba muda, kila upande ulipewa muda, na sikuona ule upande ambao ulilalamika kwamba muda ulikuwa ni mchache, kumaanisha kwamba zile hoja nyingi kwa kweli ambazo walizihitaji, nafikiri kuna ndugu yangu ambaye ni mwanasheria yuko pale, zile hoja nyingi zilikuwa zimeandikwa. Kwa hivyo walipopewa nafasi ya kuzungumza, ilikuwa tu ni kupeana vipengele ambavyo vinaangazia pakubwa ile kesi jinsi gani ilivyoandaliwa. Nafikiri jambo moja ambalo liliwashtua watu wengi ni kwamba upande wake Raila Odinga uliweza kuwasilisha evidence ambayo ilikuwa ni trailer nzima, na hiyo ilileta kiwewe kwa sababu watu wanaona na ushahidi huu bana, lori nzima ni vipenge jinsi gani ambavyo vitaweza kutolewa kwa muda ambao mfupi kabisa. Lakini walipokuja katika upande wa kutoa hoja, naam.
Asante sana. Asante sana Dr. Brian Wanyama. Tutarejea kwako. Unasema lori zima kwa maana ni gari kubwa lilibeba ushahidi lilipowasili pale mahakamani kuleta huo ushahidi wa nyaraka mbalimbali. Ndio ulikuwa unamaanisha hivyo. Nashukuru sana. Tutarejea kwako Dr. Brian Wanyama. Kwako Thabiti Mlangi.
Ndiyo.
Umemsikiliza Dr. Brian Wanyama akieleza namna ambavyo mahakama juu ilivyoendesha kwa ustaarabu, nidhamu, utulivu wa kusikilizana kesi hii ambayo inatarajiwa kutoa uamuzi wake siku ya Jumatatu. Kwa upande wako ni nini ambacho unachokiona? Wewe ni mwanasheria na umefuatilia vikao vingi vya kesi kama hizi ama kama sio hizi na kesi nyingine ambazo umezifuatilia. Unaona nini katika mahakama juu ambayo imeweza kusimamia kesi hii mpaka kuhitimisha na sasa hivi majaji wanasubiriwa kutoa uamuzi?
Of course, kitu ambacho nimekiona ni kwamba hii mahakama inaitwa mahakama ya upeo inafahamu kwanza kabisa umuhimu wa malalamiko yenyewe. Unajua kimsingi wenye mamlaka ni kwa mujibu wa katiba ya Kenya ni Wakenya wenyewe wanaenda katika uchaguzi kuyakasimisha yale mamlaka kwa mawakala au wanasiasa ili waweze kutekeleza vitu ambavyo wale Wakenya wanawatuma. Kwa hiyo inapofikia wakati kwamba kunaonekana kule kuchagua ule ukasimishaji wa yale mamlaka ya wananchi kwenda kwa watu wanayemtaka, inapoonekana kwamba kuna mwingine analalamika kwamba umepokwa, linakuwa sio jambo dogo. Kimsingi hilo ni jambo kubwa sana, kwa sababu unaenda kuondoa haki za msingi za Wakenya za kikatiba. Kwa hiyo hilo shtaka linapoletwa, kwanza kabisa ni lazima lipewe kipaumbele cha hali ya juu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kufanya hivyo, awe amepewa mamlaka hayo na iwe ni taasisi iliyoundwa kikatiba au mtu ambaye mamlaka hayo yameundwa kikatiba, hana mamlaka ya kwenda kunyang'anya mamlaka ya Wakenya, kukasimisha ile sovereignty yao kwa watu wanaowataka ili waweze kuongoza. Kwa hiyo hicho sio kitu ambacho kusema ukweli ni kidogo. Ndio sababu unaweza ukaona kwamba Kesi imeendeshwa kwanza kwa uwazi. Kila mtu ambaye alikuwa na muda, hata sisi huku Tanzania pia tulikuwa tunaweza kufuatilia live.
Kwa nafuatilia.
Hiyo maana yake ni nini? Ni kuwapa pia nafasi watu waweze kuona ule ushahidi unaowasilishwa, kwa sababu Raila alikuwa na malalamiko yenye kurasa 72. Katika kurasa 72 alikuwa na maombi yake 21, lakini 23. Lakini ombi kubwa kuliko yote lilikuwa ni kupata nafasi ya kukagua kiforensiki zile seva za tume ya uchaguzi ili waweze kubainisha kile ambacho wao wanasema ndio mzizi wa fitina kwa mpaka wao wakafikia kwenda mahakamani. Sasa watu wanapoonyeshwa live yale malalamiko, wanapoonyeshwa live upande wa ulalamikaji unapowasilisha ushahidi wao kwa nini wanaamini kwamba mamlaka ya Wakenya kuchagua yamepokwa, unawaandaa watu pia kisaikolojia kufahamu na kupima wao, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, kila mtu na kudra yake na uwezo wake ambaye Mungu amemjalia katika kufikiri, kuamua na kutenda. Lakini unapowapa watu nafasi, kila mtu kwa kadiri yake anaanza kuona okay, kumbe hapa kuna tija. Lakini pia upande wa utetezi ambao wanasema kwamba haya mamlaka ya Wakenya kuchagua hayajapokwa, nao pia wakawasilisha utetezi wao. Watu wanaona na wanapima kwa kadiri zao, ili sasa mwelekeo yale maamuzi yatakapokuja kutolewa, kwanza kisaikolojia yatakuwa yameshashusha ile hamaki ya watu, kwa sababu ni rahisi watu kuanza kubashiri maamuzi yale ya mahakama ya upeo, kwa sababu walipewa nafasi ya kusikiliza. Hata kama watakuwa watakosea kosea, lakini kule kukosea hakutakuwa na manunguniko kama tu angeshtukizwa, yani watu tu wangejifungia ndani wakasema wenyewe, alafu wakatoka na wakawaambia bwana, sisi tunabatilisha uchaguzi, hawajasikia nini kimewasilishwa.
Hichi ndio kilicho
Lakini unapopata nafasi ya kulisikia lile lori zima la ushahidi wa Raila, unapopata nafasi kuwasikia wale mawakili wanaomtetea Ruto, unaanza na wewe mwenyewe pia kuchagua nafasi ya kusimamia, kwa sababu vyote umepata kuvisikia.
ya Ruto.
Mimi nadhani hilo kusema ukweli ni jambo la msingi na linaonyesha unyeti wa swala lenyewe kwa Wakenya wote.
Sawa sawa. Kuna jambo la kujifunza lolote katika mchakato huu hasa katika hizi nchi za Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla?
Jambo la kujifunza ni kubwa. Unajua, chanzo cha migogoro katika bara la Afrika, chanzo kikubwa ni uchaguzi. Pale ambapo matokeo ya uchaguzi yanatangazwa, mara zote kumekuwa kuna pande mbili, aidha zinaenda pamoja au moja ikiacha pande nyingine. Upande mmoja ni wagombea kutokukubali matokeo. Wanapokuwa hawayakubali, wanawaambia wananchi wale ambao wanawaunga mkono, twendeni mtaani tukadai haki kwa maandamano. Lakini wakati mwingine wagombea wanaweza wakayakubali matokeo, lakini wale wanaowashabikia wakayakataa, pia yanaleta vurugu.
Sawa sawa.
Na wakati mwingine wakawa wote sawa, wale wagombea hawakubaliani na matokeo na wanaowaunga pia mkono hawakubaliani na matokeo, kunakuwa kuna vurugu. Lakini unapoweka sasa haki ya watu kupinga ya matokeo kama hawakubaliani nayo kwa njia ya kikatiba kama hii, maana yake unahairisha au kuondoa kabisa uwezekano wa kutokea machafuko, kwa sababu bado watu wanakuwa na matumaini kwamba hatukubaliani na hiki kitu, lakini sasa tumepewa njia ya kistaarabu, hizi njia za kudai haki kwa maumivu. Tunataka tupambane na hizi mamlaka, hizi nyenzo za mamlaka za nchi ili tuonyeshe kwamba tumeonewa. Hizi zinawezekana zikawa zimepitwa na wakati, kwa sababu mwisho wa siku zinasababisha vifo na ulemavu, lakini pia na kuchafua taswira ya nchi. Kwa hiyo cha kujifunza ni hiko, unapoweka nafasi ya chochote kinachofanywa na binadamu kuweza kupingwa kwa njia za kistaarabu, unaliweka taifa katika hali nzuri kiusalama, kwa sababu tukumbuke kwamba wanaofanya hizi kazi ni wanadamu, na wao kwa namna moja au nyingine wanaweza wakahusika katika kuvuruga hapa na pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo likiwekewa nafasi linakuwa na tija zaidi.
Nitarejea kwako, twende turejee pale nchini Kenya. Brian Wanyama anafuatilia matangazo haya. Dr. Brian, Thabiti anatueleza kuhusiana na namna ambavyo uwazi ulivyoweza kufuatiliwa na wengi, hasa matangazo haya yale yalivyokuwa yakiwa open, kwa maana vyombo vingi vya habari viliweza kuonyesha kesi ile kwa mahakama juu ilivyokuwa inaendesha.
Naam. Naam.
Wananchi wa Kenya na wao walikuwa wakifuatilia, hisia zao zilikuwaje wakati wa kufuatilia mchakato huu wa kesi?
Naam. Kwa kweli wajua, namuunga ndugu yangu wakili ambaye ako pale studioni kwamba uwazi unapotendeka unapunguza ghadhabu na migogoro. Wakenya waliweza kufuatilia kesi hiyo ilikuwa katika Mahakama Kuu kwa njia iliyo nzuri sana, walifuata kwa karibu kabisa, na wengi kwa siku tatu nne hatukuweza kutoka kwa runinga. Kisa na maana ni kwamba masuala yote yaliyokuwa yakitendeka yalipeperushwa moja kwa moja na yalikuwa wazi. Kwa hivyo hamna mtu kusema kwamba pengine jambo fulani lilitokea ambalo silielewi, au kulikuwa na njia za mkato, au pengine kulikuwa na hamnazo, au pengine nilionewa. Wale majaji walikuwa pale saba, kwa kweli hata katika kuongea kwao walikuwa na utulivu kweli kweli, ni utulivu wa ajabu. Na mawakili nao pia wakapewa nafasi kuweza kucheza uwanjani, na wajua matangazo yamepeperushwa moja kwa moja. Kwa hivyo yule ambaye alipata wakili mzuri, wakili ambaye amebobea, wakili ambaye ni menaji mzuri, wakili ambaye aliwasilisha hoja zake kwa uhodari na ushahidi vile vile, tayari wananchi walikuwa wanafuatilia na kuona tunakuwa kile kipengele, lile ombi lile, mimi si mwanasheria, lakini lile ombi jinsi ambavyo imeshughulikiwa na mwanasheria na pengine kutetewa na ule ushahidi ambao umetolewa, huenda ile ikatupiliwa mbali. Na kwa upande mwingine pia wananchi pia kwa katika ile hali ya kupunguza wasiwasi na wake, inakuwa kwamba ule ushahidi ambao umetolewa na yale mazungumzo, hoja ambazo zimechangiwa, unenaji ule ambao umetolewa na ule ushahidi ambao umetolewa, tunaona hapo basi amepata ushindi. Tuseme kwamba kwa jumla raia wote hapa Kenya tumefuatilia kesi ile kotini moja kwa moja kwa karibu kabisa kabisa. Na ndio maana hapa wakati huu unapotembea hapa Kenya hamna wasiwasi nyingi, kwa sababu tayari wananchi wa kawaida sio wanasheria, lakini tayari wanafununu mwelekeo fulani kutokana na jinsi ambavyo hoja ziliweza kupelekwa pale au kuzungumziwa, kushughulikiwa pale kotini. Tayari wananchi wanajua kesi hii ilikuwa na uzito fulani, kesi hii ilikuwa na udosari fulani, kesi hii huenda ikashinda, kesi hii huenda ikatupiliwa mbali. Kwa hivyo nafikiri imeondoa ile hali ya wasiwasi.
Sawa sawa.
Pili, katika kupeperusha matangazo haya moja kwa moja, wajua sasa wale wanaopenda njia za mkato au wale mawakili pengine kwa njia moja au nyingine hawafanyi kazi yao vizuri, waende kotini wakiwa pengine wanatarajia kwamba huenda wakapendelewa. Ilionekana wazi kwamba hamna mapendeleo pale, hamnazo pale. Kwa hivyo ilikuwa ni kujiandaa.
Asante sana Dr.
Naam.
Brian Wanyama kwa ufafanuzi huo, na hasa ulikuwa ukitueleza hisia za Wakenya wakati huo mchakato ulikuwa ukionyeshwa mubashara katika vyombo mbalimbali vya habari. Tunapumzika na kisha tutarejea tena.
Na kwa hivyo ndugu, kwa kuongezea tu kwamba hata
Tunapumzika hivi sasa, walau tupumzike kidogo na kisha tutarejea tena katika mchaka mchaka huu wa kipindi cha Chekeche. Mimi ni Jamal Hashim naye kuletea matangazo haya kutoka jijini Dar es Salaam. Mimi ni Jamal Hashim, tumerejea tena, kipindi ni Chekeche. Tunaangazia swala muhimu ambalo wana ndugu wa Afrika Mashariki wakisubiri maamuzi ambayo yanatarajiwa kutolewa Jumatatu, na ni nini hatima ya taifa hilo la Kenya. Je, watarejea kwenye uchaguzi ama mahakama itathibitisha kwamba Rais Dr. William Ruto kwamba alichaguliwa kihalali na kuwa rais mteule Dr. William Ruto kwamba atathibitishwa kwamba ni rais na sasa atasubiri sasa kuapishwa tarehe 13 Septemba mwaka huu, huku Raila Odinga naye akiwa na hamu ya kujua hatima yake ya kisiasa. Ndio mada ambayo inatukutanisha katika kipindi hiki cha Chekeche. Wageni wangu ni Dr. Brian Wanyama yuko nchini Kenya, na hapa studio ninaye Thabiti Mlangi. Tunaendelea. Mahakama Juu ilizingatia mambo 9 katika kuendesha kesi hii, ndio maana umeona haikuwa tabu sana Kusimamia hoja zake. Mambo yenyewe, baadhi ya mambo yenyewe ningependa kuyataja. Jambo la kwanza, iliangalia iwapo teknolojia inayotumiwa katika uchaguzi wa tume huru ya uchaguzi iliyotumiwa katika uchaguzi huo na tume huru ya mipaka ilikuwa na viwango vya ubora na hadhi kuwezesha uchaguzi kuthibitishwa. Kwa hiyo waliangalia vipengele hivyo wakati huu ambapo msimamizi wangu wa matangazo akijaribu kupitisha zile picha za kuonyesha namna ambavyo yale mambo 9 ambayo yaliweza kuzingatiwa wakati wa kuendesha kesi hii. Hali kadhalika, swala lingine ambalo liliangaliwa ni iwapo kulikuwa na aina yoyote ya kuingilia jinsi fomu ya 3 4A zilizopakuliwa na kuwasilishwa katika tovuti ya IEBC. Kuna swala lingine, iwapo kulikuwa na tofauti kati ya fomu 3, fomu namba 34A zilizopakuliwa katika tovuti ya IEBC zilizowasilisha katika kituo cha kujumuisha kura na zilipewa mawakala katika vituo vya kupiga kura. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yaliangaliwa, ni kati ya mambo 9 ambayo mahakama ilisema ndio hoja zetu hizi ambazo tunazisimamia. Na sasa hapa swali langu ni kwa namna gani basi ujio wa teknolojia ulivyotarajiwa kuboreshwa na kurahisisha michakato ya uchaguzi, lakini inakuwaje teknolojia inalalamikiwa kuharibu uchaguzi? Kwako Dr. Brian Wanyama.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli popote ambapo pana teknolojia matarajio huwa ni kwamba kasi itaweza kurahisishwa, itafanyika kwa kasi na kwa wepesi na makosa yatakuwa ni machache. Katika matumizi ya teknolojia hapa Kenya, tuseme kwa jumla kwamba pengine niwaeleze tu kwa ufupi ni jinsi gani ambavyo kura huwa zinapigwa hapa Kenya. Mpigaji kura anaingia katika kituo, jina lake linaitwa, kisha anabonyeza, anaweka vidole vyake kwa kile chombo cha KIEMS kit. Jina linapojitokezea pale, basi anapewa makaratasi, na wakati huo alikuwa na makaratasi masita: kupigia rais, kupigia seneta, kupigia gavana, kumpigia women representative, kumpigia MCA, yani wanaitwa councillor, na wote yote makaratasi yote yalikuwa ni sita. Tuchukue lile la rais. Karatasi ile la rais ilikuwa na kijisanduku chake. Sasa baada ya mtu kuchagua ni nani, Raila Odinga, William Ruto, Wajackoyah ama nani, wanaweka alama kisha kutumbukiza ndani. Ilipofika pale saa 12 sanduku lile lilifungwa. Baada ya kufungwa ni wakati wa kuhesabu, kwa sababu kile kituo cha rais ndicho kilihesabiwa mwanzo. Baada ya kuhesabu ni kupata kura, tuseme Raila Odinga akapata kura 200, Ruto akapata kura pengine 150, Wajackoyah akapata kura pengine 100 na kadhalika. Kuna hiyo form 34A, form 34A. Na hiyo form 34A ilikuwa katika kila stream, yani kila room ambayo kulikuwa na uchaguzi. Pale mahali ambapo kulikuwa na uchaguzi. Ilikuwa pengine eneo la uchaguzi ni shule, na shule ina madarasa pengine matatu manne, na kila darasa inakuwa inaitwa stream kwa kimombo. Kwa hivyo kila darasa lile lilikuwa na form 34A. Kwa hivyo katika uchaguzi wa Kenya form ambazo 34 ambazo zilitarajiwa kujazwa ni zaidi ya 46,000, ni 46,000 mia fulani.
Ndio.
Kwa hivyo katika kila darasa yule msimamizi wa uchaguzi alijaza form 34A.
Sasa kwa nini teknolojia imelaumiwa kuharibu uchaguzi? Kwa muhtasari sana, muda umetupa mkono.
Sasa naam, kidogo sawa sawa, asante asante asante. Form 34A baada ya kuandika yale matokeo, maajenti waliweka sahihi, alafu sasa hapo ndio teknolojia inaingia. Ilikuwa ni kuchukua kamera hiyo, kupiga picha, alafu kusambaza kwenda National Tallying Center. Nakala yake inaingia kwa pale kwa County Tallying Center. Alafu kuna ile nakala ambayo imeandikwa kwa karatasi kupigwa sahihi. Kwa hivyo moja kwa moja pale matokeo yamepeperushwa kupelekwa Nairobi. Alafu kuna nakala ambayo ilipelekwa baadaye na msimamizi wa kura. Kwa hivyo Malalamishi yalikuwa ni kwamba pale katikati ya kupiga picha na yani kama kufuadi kupeleka Nairobi kupitia teknolojia, pale katikati lalama zilikuwa ni kwamba hizi form 34A ni kama zilidunguliwa, zikabadilishwa, zikaregeshwa, kisha zikakuwa transmitted kupeleka Nairobi. Na nafikiri hiyo ndio ilikuwa hoja kubwa sana.
Asante kwa ufafanuzi huo. Nitarejea kwako Brian Wanyama, una mengi ya kutufahamisha, lakini muda unakuwa sio rafiki na tuna mambo mengi ya kujadiliana.
Naam, naam.
Hapa studio ninaye Thabiti Mlangi. Kwako Thabiti Mlangi, teknolojia tunatarajia ilete, irahisishe na iboreshe, lakini imeonekana imeharibu.
Ndio. Ndio.
Kulikoni?
Ni kawaida. Unajua teknolojia ina pande mbili, ina upande mzuri na ina upande mbaya. Teknolojia katika uchaguzi ililetwa ili iweze kurahisisha zoezi zima la uchaguzi, lakini kuhesabu na kutoa matokeo. Na ilionekana kwamba teknolojia inaweza ikafanya vizuri kuliko binadamu, lakini sasa kama unavyojua katika kushindana kuna upande ambao unatafuta ushindi kwa njia zote. Uchaguzi zimekuwa hivyo. Tumeona hata mataifa makubwa kama Marekani tokea enzi za Al Gore na George Bush miaka ile ya 90, tuliona kwamba ili tatizo lilitokea mpaka ikafikia kipindi mahakama ya upeo ikasema kwamba zile kura zihesabiwe kwa mkono. Lakini tumeona uchaguzi wa Trump na Hillary kwamba imesemwa Warusi waliingilia mchakato mzima wakabadilisha.
Kati.
Lakini tumeona katika Brexit Waingereza wakati wanapiga kura za kujitoa katika Umoja wa Ulaya ilisemekana kwamba Warusi waliingilia.
Na penye hivyo hivyo.
Kwa hiyo sasa teknolojia katika uchaguzi imeshathibitika kwamba badala ya kufanya kama ambavyo ilikusudiwa, lengo lake ni kurahisisha mchakato, lakini katika uchaguzi imeonekana kwamba ni hatari. Na hii yote ni maendeleo katika ufahamu wenyewe wa teknolojia, kwa changamoto.
Asante. Yeah. Haya kosi changamoto. Kila jambo alikosi changamoto.
Yes.
Brian Wanyama, tunamalizia dakika chache zilizobakia. Jopo la majaji 7 wameomba Wakenya wawaombee kabla ya kutoa maamuzi. Hii inamaanisha nini?
Mwanzo kabisa ni kwamba kazi ambayo wanatarajiwa kuitekeleza ni kazi kubwa kabisa, ni kazi nzito na kila mtu hapa Kenya ameisubiri. Kwa hivyo upande ambao utaweza kufaulu watasherekea, na wale ambao watapoteza watahuzunika, na ni kazi nzito, wanaweza kuingiliwa. Yani ni kazi ambayo uamuzi wake utasukuma taifa hili lisonge mbele au pengine liweze kutoka katika barabara yake ya kawaida. Ni ule uzito wa uamuzi, kwa sababu ni uamuzi wa rais, na rais ndiye.
Asante. Asante sana Dr.
Na
Asante Dr. Brian Wanyama. Naamini lakini hali ya usalama hivi sasa imeimarishwa wakati ambapo taifa likisubiri maamuzi ya mahakama juu.
shwari iko nzuri kabisa kabisa,
Asante.
na kwa sababu ya uwazi wa ile kesi kotini, sio ni kwamba kama kuna wasiwasi nyingi pale.
Thabiti Mlangi, dakika sekunde chache kuhusiana na hili ambalo ametoka kuzungumza Brian Wanyama, majaji wamesema sasa imebaki mtuombe katika kufanya maamuzi.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ni muhimu kwa sababu wakati mwingine pia shetani anaonyesha njia. Sio kila kinachotokea ni akili ya Mungu. Mambo mengi pia ni akili ya shetani. Kwa hiyo maombi yatamfanya shetani akae mbali na wale majaji, basi matokeo atakayoyatoa yatakuwa ni matokeo ambayo ni akili ya Mungu. Nadhani ndicho kitu ambacho amekusudia.
Asante sana. Asante sana Thabiti Mlangi, shukrani sana kwa muda wako.
Shukran sana.
Nakushukuru nawe mtazamaji. Brian Wanyama kutoka nchini Kenya akiwa nasi. Nawe nakushukuru sana kwa muda wako na ufafanuzi ambao umetuletea wenye tija sana. Tumejifunza mengi kutoka kwako. Asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, asante sana mwenzangu pale studio.
Asante.
Shukran sana.
Mimi ni Jamal Hashim, nilikuwa nakuletea kipindi hiki cha Chekeche ambacho kinaangazia masuala muhimu yaliyojiri katika duru za kimataifa, na leo tulikuwa tukifanya na kuangazia namna kesi ya uchaguzi mkuu nchini Kenya ilivyoendeshwa, na sasa tunawachia wenyewe majaji kuamua nani ni nani. Mimi ni Jamal Hashim, asante na alamsiki.